TV na hapa tupo kati ya mabanda, miongoni mwa mabanda ambayo yapo katika tamasha la utamaduni wa Mzanzibari. Nikwambie tu hili ni tamasha la 30 ambalo linatarajiwa kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hapa kama tunavyofahamu, asili ya Wazanzibari walikuwa wanatumia miti shamba mbalimbali kufanya matambiko, lakini hata dawa mbalimbali. Sasa leo nipo na mama hapa. Unaweza ukatueleza jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwanamvua Haji Yahya, niko katika kilinge cha Fukuchani tiba asilia, chini ya usimamizi wa fundi wangu mkuu ni pale Hamisi Mbwana Hamisi.
Ndio.
Kwa hivyo karibuni.
Asante sana. Hapa pana vitu mbalimbali ambavyo tumeviona ikiwemo mizizi pamoja na hizi dawa zote ni za asili ambazo Wazanzibari tulikuwa tunatumia. Unaweza ukatufafanulia matumizi ya kitu kimoja kimoja hapa tukafahamu? Tukianza kwa huku.
Dawa hii hapa inatibu maradhi tofauti.
Ndio.
Ikiwemo kutibia katika nguvu za kiume.
Ndio.
Na kama nguvu zimepungua za kiume na tunazitibia, natumia panachanganya pamoja na tunamtibia na maradhi mbalimbali.
Ndio.
Hii hapa tunatumia kwa mambo ya matumbo, presha, tunachanganya pamoja na hiyo hapo tunatumia kwa maradhi mbalimbali pamoja na mwanamke ikiwa mimba yake inakuwa haitulii, zinatoka toka, pia tunatumia hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii hapa ikiwemo tunatumia kwa maradhi mbalimbali ikiwemo mtu kama ana jini au kichaa kile cha pressure nani malaria iliyopanda kichwani, pia pamoja na watoto kuwatibia kama ana homa ya degedege.
Ndio.
Pamoja na hizi hapa zinatibia maradhi mbalimbali pamoja ikiwemo hapa kama mwanamke mimba zake mimba zake uzazi wake uko mbali, pia tunatumia hii hapa.
Ndio. Ndio.
Hii hapa tunatumia kama mtu gesi ile mwilini hapati choo, pia tunatumia kwa gesi.
Hiyo ni dawa ya gesi hapo.
Ehe, ya gesi pamoja na hii hapa, pamoja na makombe.
Pamoja na hii.
Hapa hizi nazi hizi ambazo zinaandikwa pamoja na mayai ni kafara.
Ndio.
Kama unapiga kafara za maradhi, kafara kama una adui kakufanyia na wewe unataka kurejesha, unapiga kafara hii hapa pamoja na chumvi pia na ni dawa.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi hapa, hii hapa ni pembe ambayo ni wengine wanaita ambayo ndo ya mkoba wetu, ambapo ungo huu unaashiria kuwa sisi tunaganga ruhani, rubamba, chanja, kikwete, tunatumia pia hizi pamoja.
Ndio. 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 Haya, hapo kwa kidogo, kwa uchache tu kidogo, mpenzi mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi nyumbani, ingefahamu labda kuna dawa ya malaria umesema ambayo ipo, labda mnauza kwa kiasi gani? Yeye akija moja kwa moja kwenye banda ile akapata.
Hapa tunauza pamoja na kombe lake, tunauza shilingi 7,000.
7,000 tu.
Pamoja na kombe ambazo ndo dawa zote ndio tunazifanya, yaani tukimpa mtu dawa hizi pamoja na makombe tunampa, hatuwezi kumpa, lazima na makombe hayapate.
Ndio. Okay. Hapa mtakaa kambi hapa ya siku 3. Baada ya hapo, mtazamaji labda akuoneni sehemu gani?
Sisi hatuoni Fukuchani, namba ya simu hiyo hapo itakuwepo ipo juu ya fundi wetu mkuu.
Ndio.
Sasa akija Fukuchani kwa matatizo yake mbalimbali aje, tunaweza tukamsaidia.
Mtazamaji wa Sema Africa TV, hayo ni miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo yapo yanaonyesha utamaduni wa Mzanzibari. Asili ya utamaduni wa Mzanzibari ni miongoni mwa miti ambayo alikuwa akitumia wazee wetu wa zamani katika matibabu mbalimbali. Nafikiri umefafanuliwa kwa uchache, lakini ukitaka mengi zaidi basi njoo hapa maonyesho ya 30 ambayo tunatarajia mgeni rasmi au ni Mheshimiwa Rais. Ulikuwa na mimi Abdulrahman Makame, nyuma ya kamera Mjana Heri. Tukutane tena wakati mwingine, asante sana.